It's another Pink Monday. We call it the Pink Monday kwa sababu mabinti bora tunakutana hapa kudiscuss mada zetu tofauti tofauti ambazo zinatutoa sisi kwenye ukawaida na kwa mabinti bora. It's me Teresa Mbulumi, rafiki yako BLU Pisikali ya TBC2, nikiwa na mwenzangu
Naitwa Sizia Puya, ukipenda unaweza kuniita dada yao. Nikukumbushe tu kipindi hiki au TBC2 unaweza kuifuatilia kupitia king'amuzi cha Star Times channel namba 446 kwa wanaotumia dish, lakini kama wewe unatumia antena ni channel namba 102, na kwa wale wanaotumia king'amuzi cha Continental ni channel namba 10. Na unatuona tulivyopendeza mimi na Blue ni hatari. Haya mambo yote haya unapata kwa Falhat Makeup. Pita pale Instagram, andika Falhat_makeup, unakutana na makeup zake nyingi, namba yake ya simu, mtafute, mwambie aje akufate akupake makeup nzuri.
Pia msisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, Thread. Tunapatikana kwa @TBC2online. Tufollow pale, acha komenti yako kuhusu Binti Bora na vipindi vyetu vingine vyote, nasi tutafanya kama vile unavyopenda our dear viewer. Bila kusahau, kama mnavyotuona tumependeza, mimi na dada lao tumependezeshwa na the one and only Nay 108, anapatikana pale Bamaga, opposite na chuo cha ustawi. Ukienda pale kuna nguo za aina zote unazotaka, casual, nguo unataka kwenda nayo kideti, unataka kwenda nayo sijui brunch, shoga yangu pale ndo mpango mzima, kila nguo unayohitaji pale unaipata. Pia wa plus size kama dada lao.
Jamani, nifikiri umetusahau.
Hajawahi kukosa nguo.
Yaani haijawahi kutokea jamani. Wewe kama unahangaika upati size, Nay 108 ndo suluhisho kwako. Nenda pale ukapendeze jamani, si unaona kisweta fulani hivi cha pose pose lakini kimekaa mahali pake.
Yep.
Okay. Kipengele chetu cha kwanza ni Jamvini. Na leo Jamvini tuna mgeni na tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa binti kuwa na role model au mtu wa mfano. Ni nani unamwangalia kama mtu wako wa mfano? Nani unayemfuatilia? Twende tukamsikie mgeni wetu ana kipi cha kusema, alafu tunarudi.
Hey dears, karibuni tena, karibu kwenye Binti Bora, karibu Jamvini, sehemu pekee ambapo tunakuwa na mada fulani ya kukujenga wewe binti, ya kukupa maarifa, ya kukupa elimu. Na leo Jamvini tunazungumzia umuhimu wa binti kuwa na role model au mfano wa kumuiga au mfano wa kumtazamia, au sio? Naamini mpaka hapo umekwisha nielewa vizuri. Basi tunaye dada hapa na atakwenda kutueleza kwa nini wewe binti ni muhimu katika maisha yako kuwa na role model au mfano wa kuiga, wa kumuiga, either akawa ni kaka, akawa ni dada, mtu wa nyumbani kwako, mtu yeyote anayekuzunguka katika jamii yako. Kwa nini ni muhimu kuwa naye na atakusaidiaje katika maisha yako? Karibu Jamvini. Karibu sana dada.
Asante sana.
Naamini mtazamaji ana shauku ya kufahamu unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Kwa majina naitwa Salma Idi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi inaitwa Sisters in Iman. Ni taasisi ambayo imejikita katika kuwainua na kuwasaidia mabinti kujikwamua kiuchumi. Tunajua tunapitia changamoto nyingi za kiuchumi, so sisi tumekuja kuangazia ni changamoto zipi ambazo binti anazikwamua na kumletea fursa karibu za kiuchumi kwake yeye. Na pia tunajishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii. Pia mimi ni mwanaharakati wa haki za wanawake na mabinti. Mimi ndio Salma Idi.
Hongera sana Salma Idi, na mimi mtazamaji amekufahamu. Kabla tujaelekea kwenye mada yetu, ni fursa gani za kiuchumi labda ambazo huwa mnazitoa au mnawaelekeza kuzifikia?
Okay. Sisi tunatoa trainings, mafundisho namna gani ambavyo wanawake na mabinti wanaweza wakatumia vipaji vyao na vipawa kwa kutumia kazi za mikono ili kuweza kujianzishia biashara ambazo zitawakwamua kiuchumi. Yes.
Sawa sawa. Basi tutakapomaliza, dada Salma Idi lazima tuachie mitandao yake ya kijamii pamoja na namba za simu ili tuweze kuzikamatia hizo fursa na sisi tuweze kujikwamua kiuchumi, au sio?
Yeah.
Sasa moja kwa moja tuelekee kwenye mada yetu. Tunaposema role model tuna maana gani?
Unaposema role model, role model ni mtu wa mfano. Ni yule mtu ambaye wewe unamwangalia kama kioo. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kuonyesha njia sahihi ni zipi za kuzifanya ili uweze kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo unapozungumzia role model ni mtu wa mfano. Ni mtu ambaye anafanya mambo kwa vitendo.
Ni mtu ambaye anarahisisha njia kwa wengine ili waone ni namna gani wanaweza wakapita ili kufikia malengo yao. Huyo ndio role model.
Safi kabisa. Sasa pengine kuna binti yuko nyumbani anatutazama muda huu na kuna mtu anatamani awe role model wake aidha katika jamii, kwenye mitandao ya kijamii au kokote anakomuona, lakini hajui anamuapproach vipi, anamfikia vipi. Sasa je, unaweza kumshauri anaanzaje kumwambia bwana, wewe ni role model wangu na pia natamani labda unicoach au ni mentor niweze kufika pale ulipo?
Kwanza kabla hujachagua role model, ni wewe kwanza ujitathmini wewe malengo yako. Malengo yako ni yapi? Na yule role model ambaye unatamani akucoach, je, anaendana na malengo yako? Au ili mradi tu umeona ni mtu ana jina kubwa, amefanikiwa, lakini malengo yako na yake hayaendani. Kwa hiyo kabla hujaenda kutafuta role model, jiangalie malengo yako. Je, huyu mtu ninayemtazamia ni mtu sahihi wa mimi kuhakikisha nafikia malengo yangu? Ni mtu sahihi ambaye ataweza kunishika mimi mkono na kufikia malengo yangu? Alafu I think kuna kasumba mbaya au ni out of knowledge, mtu anahisi role model ni lazima uwe na role model mmoja. Hapana, wewe mtu mmoja unaweza ukawa na ma role model hata wanne, lakini unaangazia. Labda mimi kwako wewe naangalia, napenda busara zako, kwa hiyo nitachukua busara zako kwako, lakini namwangalia mtu mwingine napenda uchapakazi wake, kwake nitachukua uchapakazi wake, ili mradi nione kwamba zile ndoto zangu ninazozihitaji zitafika kwa kuangazia watu fulani.
Sawa, lakini pengine kuna binti ama kijana yuko nyumbani. Yeye anasema bwana wewe, mimi role model wa nini? Mimi mwenyewe natosha, mbona nafanya mambo mazuri, sijawahi kufanya chochote cha ajabu kwenye jamii. Hebu mweleze ni kwa nini kuna umuhimu wa mtu kuwa na role model.
Umuhimu wa kuwa na role model ni mzuri sana. Kama tulivyosema, role model ni mtu ambaye tayari amefanikiwa, tayari ana picha fulani ambayo ameleta maendeleo chanya katika jamii. Kwa hiyo wewe kama binti ni muhimu kuwa na watu kadhaa ambao unawaangalia, ambao kwako wewe wanakuwa kama wanakufundisha, wanakupa ile knowledge. Unajua binadamu tumeumbwa tofauti. Ninachokijua mimi sio sawa unachokijua wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapokuwa na role model unajiongezea maarifa zaidi na unajiongezea ule upeo au opportunities za wewe kupata fursa nyingine mbalimbali. Yule role model wako anaweza akakucoach, akakumentor, akakushauri vitu ambavyo vitaweza kuja kukuongezea wewe katika yale malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na role model, mtu ambaye unamwangalia, lakini mtu ambaye unamwangalia katika mema.
Sawa.
Unajua kuna umuhimu wa kuwa na role model pia. Hapo hapo kwenye role model, unajua sometimes inaweza ikaharibu. Mtu unampenda mtu hadi na mabaya yake. Kwa hiyo yani wewe unabeba kila kitu, yani unabeba kila kitu kutoka kwa role model.
Yaani wewe kila kitu una support.
Kwa hiyo mabinti wajue kwamba unapochagua role model wako, hakikisha unafata vile vitu sahihi ambavyo vitaenda kubuild wewe career yako kufikia sehemu ambayo unaitamania wewe kufikia.
Yeah.
Sio kwamba role model sasa unaiga hadi na yale mambo yake mabaya. Hapana, hiyo itakupoteza.
Salma, wewe una role model?
Na role model.
Amekusaidiaje kama binti kuyafikia malengo yako?
To be honest, mimi role model wangu ni mama yangu. Huyo ndo role model wangu namba moja.
Safi kabisa.
Ni mwanamke imara ambaye alihakikisha watoto wake tumesimama. Ni mwanamke ambaye siku zote ninapokuwa na jambo langu yupo kwenye mkono wangu kuniambia hiki kiko sahihi, hiki ananishika mkono, ameniongozea njia. Asingekuwa yeye imara, sidhani kama mimi leo ningeweza kuwa binti bora.
Yep.
Kwa hiyo role model wangu namba moja ni mama yangu. Mwanamke ambaye alinilea katika maadili, alinilea kwa kunifundisha, alinilea kwa kuhakikisha binti yake nafuata misingi bora katika jamii.
Safi kabisa, hongera sana Mama Salma. Naamini hata wamama wadogo mnaotazama sasa hivi, basi hakikisheni mnawalea watoto wenu katika misingi na wenyewe siku moja waje kusema kama Salma anavyosema, au sio? Lakini mtu sasa anapochagua role model, unamshauri azingatie vitu gani kwa yule mtu?
Unapochagua role model, hakikisha unazingatia uadilifu wa huyo role model wako, uchapakazi wake, na je, ameleta maendeleo gani katika jamii? Huyo role model wako unayempenda ameleta maendeleo katika jamii, au unampenda role model kwa sababu tu ni superstar na jina?
Yeah.
Lakini ukija kuangalia ni vitu gani vya msingi ambavyo amewahi kuvifanya, hakuna. Ili mradi tu ana jina mjini, basi huyu atakuwa role model wangu. Hapana, unapochagua role model wako, angalia uadilifu, Uchapakazi wake, na namna gani ambavyo ameweza kuleta impact katika jamii. Yes.
Sio mambo mengine.
Yes.
Sawa, umetueleza pia kwamba wewe mama yako ni role model wako.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine ukiwauliza role model ni watu wachache sana utakuta wanataja wazazi wao. Je, unadhani mzazi au mlezi anawezaje kumfanya afanye nini ili mtoto wake kwanza avutiwe na yeye kwanza kabla ya kwenda kuvutiwa na watu wa nje?
Kabisa kwanza kikubwa ni malezi. Mzazi unapomlea mtoto wako katika misingi ambayo imesimama, ukafanya mambo ambayo yeye akiyaona yanaleta mantiki, basi obviously yule mtoto atavutiwa na wewe. Sasa hivi mabinti wengi au watoto wengi wamekuwa ukimuuliza hawezi akasema mama yake role model. Tuko kwenye dunia ya teknolojia ambayo imetuharibia utamaduni wetu. Wazazi wamepunguza ule ukaribu na watoto wao. Watoto siku hizi wanalelewa sana na wafanyakazi. Mtoto yani anajilea mwenyewe, mtoto analelewa na jamii, mtoto analelewa na mitandao.
Kweli kabisa.
Hata mzazi hajui ambitions za mtoto wake.
Yeah, kweli kabisa.
Hajui mtoto wake akikuwa anataka kuwa nani. Kwa hiyo mtoto kama huyu hana wakati hata wa kumwelezea mama yake, mzazi wake, dreams zake. Kwa hiyo hapati ushauri kutoka kwa mzazi. Mtoto kama huyu hawezi akamwangalia mzazi wake kama role model wake, ndo anapoamua sasa kwenda kutafuta role models wa nje. Kwa hiyo wazazi wakiwalea watoto wao katika misingi na kutaka kujua, je, huyu mtoto wangu anataka kuwa nani na ni namna gani mimi kama mzazi naweza kusupport ndoto zake.
Wengine.
Mimi nasema role model wangu ni mama yangu kwa sababu ni mwanamke ambaye, kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa shupavu imara. Nyumbani pale yule Bimsambaa umchezei, si unaelewa. Shule shule, madrasa madrasa. Kwa hiyo ni unataka kuwa dreams zangu zote siku zote yuko mwanzoni.
Nyuma, mwanzo mwisho.
Hata wakati nataka kuanzisha taasisi yangu nikakaa naye chini nikamshauri, mama, nataka kufanya hichi na hichi, lakini kuna changamoto nazipitia. Akaniambia hapana, mpaka umepata hilo wazo, ina maana Mwenyezi Mungu anataka wewe ulifanye hili jambo. Kwa hiyo mimi nitakusupport hata kama it means mimi natakiwa kusimama na wewe tu bega kwa bega, nitahakikisha unafanikisha ndoto zako. So ni mwanamke ambaye I say nashukuru.
Unamshukuru Mungu kwa kuwa naye. Aisee, safi sana. Umetueleza kwamba binti anaweza kawa na role model zaidi ya mmoja.
Yes.
Labda utueleze hapo vizuri kiundani zaidi. How mwingine anaweza aelewe how, maana umesema mwingine anachukua busara zake. Hebu tueleze vizuri inakuwaje?
Kama tulivyosema, role model ni mtu wa mfano. Mimi labda leo na ndoto nataka kuwa mwanasiasa. Nasema kwa mfano binti anataka kuwa mwanasiasa. Sasa nchi yetu imejawa na wanasiasa wengi sana, lakini kila mwanasiasa ana namna yake ya kuongoza. Sasa ili wewe kujijenga uwe bora, unaweza ukachukua kidogo kidogo kwa kila mtu. Yaani ili kuhakikisha unajijengea ile confidence yako, unaijenga career yako ikiwa very strong. Kwa hiyo unaweza ukawa na role model zaidi ya mmoja au wawili. Yaani kila role model wako unachukua vitu vichache ambavyo vina mafunzo, ambavyo vinaweza kukujengea wewe kukamilisha ndoto zako. Yes.
Kwa ukichanganya 1, 2 na 3 pamoja na zile karma ambazo Mungu amekujalia, basi hapo unaweza kutoa kitu kizuri zaidi.
Yes.
Tukiachana na role model, ni njia gani nyingine ambazo binti anaweza akatumia zikamhamasisha kufikia malengo yake?
Njia ni nyingi. Ukiachana na role model, sasa hivi kumekuwa kuna makongamano, mikutano ambayo inajenga capacity building kwa mabinti na vijana wadogo. Unajua Wanaswahili wanasema mkaa bure si sawa na mwenda bure. Unavyotoka nje ukaenda kukutana na watu wa aina mbalimbali, wanaweza kukuongezea wewe kwa kile ambacho ulicho nacho. Mimi ninachokijua mimi Salma Idi si sawa na unachokijua wewe. Nikikaa na wewe nikakutana na wewe tukazungumza tukabadilishana mawazo, basi kuna kitu ambacho naweza nikajiongezea kikaenda kunisaidia mimi katika career yangu. Kwa hiyo ushauri wangu pia kwa mabinti, apart from kuwa na role model, hakikisha unajichanganya na watu wa aina mbalimbali, kwa sababu unaweza ukajipatia fursa kupitia hao watu, ukajitengenezea ufanisi mwingine, ukaongezea katika career na ndoto zako. Kwa hiyo hilo ni la muhimu pia.
Sawa, Salma, kuna watu unawalea ambayo yani wanakuchukulia wewe kama role model.
Yeah.
Huwa unawaambia vitu gani hasa?
Kuna watu yes wananichukulia mimi kama role model. Unajua ukishakuwa unafanya mambo ambayo yanaleta impact katika jamii, taratibu taratibu Kuta yani watu wanakufuata kama, "Jamani, wewe ni role model wangu." Siku ya kwanza nimeambiwa wewe ni role model wangu, nikasema, "Ii, jamani, jamani." Nikajisikia aibu, kumbe jamani, oh my God.
Jamani, so nice.
Yani unakutana na message ndefu Instagram DM hii, unamjibu mtu, sasa, "Mungu wangu, sijategemea kama utanijibu, oh my God."
It feels good.
Nikasema kweli jamani, usijichukulie poa.
Kabisa.
Yaani unaweza ukajiona wewe ni mdogo, unafanya vitu vidogo kwenye jamii, lakini kuna watu wanakutizamia. Na ndio maana mimi siku zote nimejaribu kujiweka katika muonekano ambao unaleta positive impact katika jamii, kwa sababu you never know. Yaani wewe unaweza ukajichukulia mdogo, mi ni Salma Idi nafanya tu vi-event kidogo kidogo, kumbe kuna watu wanakuangalia wewe kama role model wao, wanatamani kujua wewe Salma Idi ilikuwaje mpaka ukapata ujasiri wa kuanzisha taasisi yako, na mimi kama binti nawezaje kufikia malengo kama hayo.
Ah, ndio.
Kwa hiyo yes, kuna wasichana ambao wananiangalia mimi kama role model wao, na mara nyingi wakinifuata wakiniuliza nilianzaje, niliwezaje. Kitu cha kwanza ni kujiamini.
Ndio.
Kujiamini, na cha pili ni kuhakikisha unajitathmini, unajiuliza what is your purpose? Yaani wewe unahitajia kitu gani? Malengo yako ni yapi? Mwenyezi Mungu amekuumba wewe hapa duniani kwa sababu zipi ili uje ufanye nini? Kwa hiyo ukishajijua wewe what is your purpose na unataka kufanya nini, basi unajijengea ile roadmap yako ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kuvifika. Na kwenye hiyo roadmap yako, yes, ndo hapo sasa role model anapoingia. Mimi nataka kuwa mwanahabari. Je, nataka kuwa mwanahabari labda kama dada Sizia Puya pale wa TBC. Je, dada Sizia Puya
Fanyaje fanyaje?
alifanyaje fanyaje kufika pale? Na ma role model, nina ujumbe wenu jamani, mnapofuatwa na hawa mabinti wadogo ambao wanataka kuwa kama nyinyi, basi muwe approachable.
Ndio. Yeah.
Yaani kuna mtu unamuona yeye kama role model, lakini unamtafuta kukujibu kwake sasa. Hiyo ndo inapokatisha tamaa.
Anachukua muda mrefu, mwingine anakushushua.
Mtu, yes, mtu ndo yani anajifanya ndo yuko busy hatari.
Yes.
Hapo ndo mtu anaona bora nijiendeshe mwenyewe kwa mwenyewe kuliko kuwa na role model.
Mwenyewe.
Sasa na hao ma role model jamani, mabinti wanapowafata kuwaomba misaada, wanapowafata kuwataka ushauri, basi muwe approachable. Mfano mzuri jamani, huyu mbunge wetu wa viti maalum kwa Dar es Salaam, Mama Janeti, she's very approachable.
Yeah. Yeah.
Ni mwanamke ambaye mabinti wanaweza wakamtafuta hata saa 8 ya usiku akarespond.
I see. Na naona kweli hata mimi yuko karibu sana na mabinti wengi.
Kwa hiyo yes, so that is a call kwamba kwa viongozi wetu ambao tunawaangalia kama ma role model, wanawake ambao wamefanikiwa katika nyanja mbalimbali, tunaomba muwe approachable. Inatupa sisi hamasa ya kuendelea, inatupa sisi hamasa ya kuendelea kujifunza kutoka kwenu, ili na sisi tuweze kuzijenga ndoto zetu kiimara, na sisi siku moja tufanikiwe kama nyinyi.
Kabisa.
Yes.
Ujumbe mara moja umeupata, eh? Natumaini umepata. Lakini kuna binti pengine yuko nyumbani muda huu na ameshakuwa disappointed na role model wake. Unakuta alikuwa na labda ana ndoa yake pale labda ina mwaka mmoja au miwili, ana biashara yake ina mwaka mmoja au miwili. Kuna role model wake kwa alikuwa anamtazamia ni mfanya biashara mkubwa na biashara yake imekufa au ndoa yake imekufa. Sasa hadi kama fulani alikuwa na kitu fulani kimekufa, mimi nitakuwa nani? Kona ikashakata tamaa. Hebu mtie moyo, mwambie, mpe neno.
Nataka nimpe neno. Tunarudi pale pale, sio lazima uwe na role model mmoja. Unapoona role afu kitu kingine nilikisemea ni kwamba kwa ma role model tusitazamie na yale mabaya. Ukiona role model wako haendani na malengo ambayo uko nayo, unaweza ukatafuta role model mwingine ambaye anaweza akakutia wewe hamasa. Tusijiekee yani kwamba unajua mindset zetu wengi zimekaa kwenye kufeel.
Yeah.
Yani mtu fulani ameshindwa, mimi nitaweza.
Mimi nitaweza, eh.
Hapana. Mimi ni mtu ambaye waga I believe in positivity. Siku zote mimi hata kama kitu sijui, kikija kwangu mimi nitasema nitajua, nitajifunza on the process.
Utajua huko huko.
Na ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine limenisaidia sana kuvuka katika vitu vingi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinaturudisha sisi nyuma mabinti wengi, cha kwanza kuto kujiamini. Cha pili kujiwekea ile mindset kwamba ya kufeli kabla hujaanza kitu.
Cha tatu, kujilinganisha.
Ndio, ndio.
Yaani usije hata siku moja ukajilinganisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikuumba wewe Hawa, mwingine akamuumba Mwajuma, mwingine akamuumba Salma. Katika kila mtu ana namna alimuumba akamwekea characteristics zake. Sawa, mimi naweza nikawa unaniona kama role model wako, lakini kushindwa kwangu sio kwamba na wewe ndo utashindwa. We are different. Kwa hiyo chukua tu yale ambayo ni mema, chukua yale ambayo yatakusaidia wewe kwenye career yako. Ukiona kama kuna vitu ambavyo kutoka kwangu hauvipendezi, basi unaweza ukatafuta role model mwingine ambaye anaweza kuijenga career yako.
Safi kabisa.
Yeah.
Kubwa ninaloondoka nalo, binti usijilinganishe.
Yes.
Ushauri wowote ambao unao kwa binti tunavyoenda kumaliza, una nini ambao labda ulitamani kulisema lakini sijakupa nafasi ya kuliongelea?
I think yote nimeyasema, ila kwa kutilia msisitizo, wewe kama binti, kabla hujatafuta role model wako, kikubwa cha kwanza, jitathmini. Wewe ni nani? Malengo yako ni yapi? Na unavyoenda kumtafuta huyo role model wako, jitathmini kwanza, jua kwanza malengo yako ni yapi. Unatafuta role model lakini huna malengo, hujui wapi unataka kufika. Jielewe kwanza wewe unataka kufika wapi, ili huyo role model wako anakuja tu, tunasema kama extra spices kwenye mboga, lakini mchuzi ile nyanya, vitunguu na chumvi ulishatia, lakini zile extra spices just to make the food yummy.
Tayari ushaandaa wewe.
Unapotafuta role model wako wewe tayari umeshajijengea nini unataka katika mindset yako. Cha pili, actually tuseme hiko ndo cha kwanza kikubwa, muamini Mwenyezi Mungu. Unapomwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusimamia kuhakikisha kwamba malengo yako yamesimama imara. Cha tatu hicho, usijilinganishe. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Unaweza ukaniangalia mimi kama kioo ukanitazamia, lakini usijilinganishe ukataka kuwa sawa na mimi. Hata vidole havifanani, kuna kirefu, kifupi.
Havilingani.
Kwa hiyo unaweza, unajua sometimes unaweza ukamwangalia mwalimu. Waswahili wanakuambia mara nyingine mwanafunzi humpita hadi mwalimu. Unaweza ukamwangalia yule role model ukajiongezea ukawa zaidi ya yule role model wako.
Ya yule ulimuona.
Kwa hiyo usijilinganishe. Kujilinganisha kumeua ndoto za mabinti wengi sana. Kwa hiyo tusijilinganishe, tusimame sisi katika misimamo yetu na tuwachukulie wale ma role model wetu ni kama extra spices kwenye career zetu. Yaani usichukue hadi mabaya ya role model sasa ndo pale role model biashara imefeli na kwa vile uko unamtazamia hadi kila kitu chake na wewe biashara inaenda kufeli.
Yako inafeli.
Kwa hiyo tuende katika zile positivity peke yake. Yeah.
Asante sana dada Salma. Asante kwa elimu hiyo, naamini mabinti wengi wamekwisha jifunza vizuri, lakini kwa kumalizia, naomba tuachie mawasiliano yako pamoja na mitandao ya kijamii na ile organization yako, tunaifikiaje na itatupa faida gani?
Yeah. Okay. Yeah.
Ndio.
Okay, mimi naitwa Salma Idi, mitandao ya kijamii yote natumia hivyo hivyo Salma Idi. Oh, siwezi kutumia Sweetberry Sugar. Watu wana fursa huko wanakutafuta Salma Idi, at least wakutafuta kwenye mitandao, unakuta umejiandika Sweetberry Sugar.
Hawakupati.
Brand yourself. Branding yourself is very important. Na ujibrand wewe kama wewe, Salma Idi ni nani? Watu wakizungumzia Salma Idi wanajua. Mimi sasa hivi kusema Salma Idi, most of the people wanajua Salma Idi wa Sisters in Iman.
Wanakufahamu.
Kwa hiyo ni the way nilivyoamua kujibrand katika jamii. Kwa hiyo mimi social media platform zangu ni Salma Idi, utanipata X, utanipata LinkedIn, utanipata Instagram, hivyo hivyo kwa Salma Idi. Na pia taasisi yangu inaitwa Sisters in Iman Tanzania. Utatupata kwenye page za mitandaoni hivyo hivyo Sisters in Iman Tanzania, na tuna YouTube channel yetu ambayo tunatengeneza katuni ambazo zinafundisha maadili. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Ila kabla tujaondoka, why Sisters in Iman?
Oh, why Sisters in Iman? Okay. The Sisters in Iman ilikuja, unajua mimi navaa hijab lakini in a fashion style.
Yeah.
In a fashion style. Alafu nilileta Sisters in Iman kwa mabinti wa Kiislamu kuonyesha kwamba unaweza ukawa na stara yako lakini ukatoka katika jamii ukafanya mambo ambayo yanaleta impact katika jamii yako na stara yako ikiwa on. Unajua kuna mabinti wengine ni binti wa Kiislamu lakini anaogopa kutoka nje na hijab yake. Anaona kama ni ushamba, anaona kama mimi na haya mahijabu yangu kweli nitapata fursa, mimi na haya mahijabu yangu kweli nitafanikiwa.
Ndio. Na ehe. Ehe.
Kwa hiyo I came Sisters in Iman kuonyesha kwa mabinti wa Kiislamu kwamba unaweza ukawa binti wa Kiislamu umesimama katika misingi yako ya dini, uko na stara yako proper na ukapata fursa za kujikwamua wewe binti kiuchumi.
Tumetoka Jamvini na Salma Idi ametueleza kwa nini ni muhimu binti kuwa na role model, na yeye amesema na role model wake ambaye ni mamake mzazi, lakini si lazima sana awe mama yako. Au dada leo unasemaje?
We mama Teddy atakuchapa. Mimi jamani naomba niwatetee wa mama. Mimi ni mama jamani, mama zenu tu ndio role model.
Sasa mna force.
Tatizo tunafaa hapo sasa ndo ila mimi bwana Salma amenifurahisha.
Mna force. Ndio.
Kiukweli ukiwauliza wasichana hawa wa kisasa kina nyie sasa kizazi cha TikTok Nani role model wako? Beyonce, mara Rihanna. Yaani unajua okay, so kwa ubaya lakini mpaka aseme shangazi yangu, yani shangazi yule ambaye yuko Urambo.
Yaani wakutafuta wakutafuta, wakulenga na manati.
We sio rahisi hivyo, lakini yote kwa yote jamani, hatuwezi kulazimisha mtu kuwa role model wa fulani.
Kabisa, kabisa.
Role model haiji hivi hivi, lazima uwe kuna kitu umefanya kwenye jamii, kuna namna ambavyo umewagusa watu kwa namna tofauti, kwa sababu wanasema maisha yanaanza kuwa na maana pale ambapo unaishi kwa kugusa wengine zaidi. Yaani usiishi kwa ajili yako peke yako, lakini ukiweza kugusa mkono ukawafikia na wengine, ndipo maisha yanapokuwa na maana zaidi.
Ndio, ndio.
Na ndo hapo unaweza ukawa role model kwa mtu. Jamani, tusilazimishe
Yes, na nimependa sana pia Salma alivyosema, usilazimishe wewe mama, wewe mlezi kwamba kwa nini huyu mtoto mimi sija role model wake. Je, umemleaje? Ulikuwa na muda naye kuanzia mdogo, mnakaa, mna bond, mnaongea mashosti, unamwelekeza kwenda katika njia inayofaa na yeye anafikia ndoto zake. Kwa hiyo usijilaumu tu, hebu jitazame, umeishije na huyu mtoto mpaka pale kufikia. Lakini pia amesema unaweza ukawa na role model zaidi ya mmoja, maana
zaidi ya mmoja. Si role model wa kila kitu. Kuna role model wa mahusiano.
kabisa unakuja mahusiano, unakuja wa ibada, unakuja wa kazi, hivyo.
Hivyo hivyo.
Alafu hata role model wako akizingua huko kwenye mtandao wa kijamii, umeona sijui kafanyaje au kazingua kwenye jamii, wewe usivunjike moyo. Yeye ni yeye na wewe ni wewe. Kila binadamu ana fungu lake, ana makosa yake.
Ndio maana.
Kwa hiyo wewe endelea kupambana, endelea kusonga mbele.
Lakini muhimu zaidi unavyochagua role model, hakikisha kweli huyo mtu kuna vitu anafanya kwenye jamii. Usikurupuke tu au ukamchagua kwa sababu ni mtu maarufu. Na hiyo ndio shida ya sasa hivi. Unajua miaka ya nyuma sisi tunakuwa mara nyingi role model walikuwa ni watu ambao wanatuzunguka kama hivyo mama, sijui shangazi, unakuta labda mtaani kwenu. Yaani unajua kuna mtaani unakuta kuna familia mama, yani unasema napenda mama anavyoishi na familia yake, anakuwa role model.
Kabisa.
Lakini sasa hivi kizazi chenu hiki cha mitandao, role model mnawapata mitandaoni.
Kabisa.
Sasa huko unajua tukumbuke kwamba wale ni binadamu, na muhimu zaidi sio kila kitu anachokionyesha ni ukweli. Yaani anaweza kuna picha anachagua, wewe mwenyewe ukitaka kupost picha unachagua au unapost it?
Mwenzangu niweke na kwa ugali dagaa inahusu.
Unachagua hadi pose jinsi hii ni mdomo kama umekaa vibaya. Ndivyo hivyo ulivyo tu role model wako ni binadamu, na yeye anapokuonesha mtandaoni sio vyote ni uhalisia. Kwa hiyo muelewe, chukua vile ambavyo ni yale mazuri, mabaya muachie mwenyewe jamani, mabaya yetu mtuachie wenyewe.
Sawa ma role model.
Role model.
Lakini pia kingine kikubwa nilichopenda alichozungumza Salma, kwa nyinyi ambao sawa hata mko mitandaoni na mnafanya mambo mazuri katika jamii na kuna mabinti wanawatazamia, muwe mnafikika kirahisi. Sio binti anakutafuta naomba ushauri, unampiga kalenda we, unampiga kalenda au unamwambia vitu yani vigumu kwake. Yani hebu jaribu kuwa unafikika na umwambie vitu kulingana na yeye mwenyewe alivyo, alivyokuelezea jinsi alivyo. Msio wagumu kina Dasizia.
Lakini na nyie, mimi pia niwaambie kitu mabinti. Tena hii sina bidi tuifanye mada. Unavyomfuata pia role model jamani, inbox, mimi tena.
Haya, sasa tuchambe sasa.
Either DM au kwenye WhatsApp au message ya kawaida.
Tuchambeni.
Hakikisha message yako unavyoiandika, iandike moja kwa moja. Yaani anza kwa kumsalimia. So unakuja unaambia hey madam, alafu unatokomea.
Na kuchosha.
Yaani unanisubiria mimi nije niseme hey, alafu ndo uje shikamoo, alafu unapotea. Niseme marahaba, alafu hiyo jamani inachosha. Nenda moja kwa moja niambie shikamoo madam, hello, good morning, chochote utakavyoanza na salamu. Alafu nenda kwenye dhumuni, kwa nini umenitafuta? Alafu uone mimi nitakavyokuja pale kama nitaleta mapozi. Sababu nitasoma ile message kwa haraka na nitaona unachokitaka. Nia yako ni nini, dhumuni lako ni nini. Lazima nitakusaidia kwa haraka. Sasa unaanza tu shikamoo, hello, alafu unapotea. Sasa okay, huyu kumbe anataka tu kunisalimia, basi aendelee kunisalimia.
Basi tutakuja tufundishe communication skills hapa kawaida na kwenye mitandao.
Muhimu sana hiyo. Ndo maana yake.
Bila kupoteza wakati tuelekee kwenye Tujuzane, tuone vijana mtaani wanasema nini kuhusu mada yetu tulionayo, umuhimu wa binti kuwa na role model au mfano wa kumuiga.
Jina langu naitwa Heri Nehemia. Role model wangu ni baba yangu. Ni kwa nini ni baba yangu? Kwa sababu anani-inspire katika vitu vingi.
Kwanza katika kutoa maamuzi, katika kulea familia, katika kufanya kila kazi yoyote kwa juhudi, kwa sababu sio mkata tamaa, kwa sababu anapambana kuhakikisha wanaye wanaishi vizuri, pia familia inaishi katika amani na upendo na furaha. Ndio maana ya role model wangu.
Jina langu naitwa Grace Oscar, ni mwanafunzi wa ustawi wa jamii. Leo hii nakuja kumuongelea role model wangu. Role model wangu mimi ni Jokate Mwegelo. Kwa nini Jokate Mwegelo? Jokate Mwegelo ni mwanadada au ni mwanamke shupavu anayenivutia sana kwa sababu ni mwanadada anayepambania ndoto zake, ni kiongozi pia, ni mrembo na watu wengi wanatamani wafike kama yeye. Na pia mimi mwenyewe binafsi natamani nifike kuwa kama Jokate Mwegelo. Na washauri wa mabinti au wadada wachague role model ambaye anaona hatamfaa kuwa kioo chake na anayemtazama kila siku. Kwa sababu tunapochagua role model tuchague watu ambao wana influence kubwa katika jamii yetu ya Tanzania, ama tu sio Tanzania au duniani kote.
Naitwa Peter Keto, natokea Chuo cha Ustawi wa Jamii. Mimi role model wangu ni mama yangu. Kwa nini mama yangu? Ni kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikiona ndoto zake na nikiona ufanyaji anavyopambana kufikia ndoto zake. Ni mtu ambaye hapendi kukatishwa tamaa, ni mtu ambaye always anakuwa na focus na malengo yake katika chochote ambacho anakipitia kwenye maisha yake. Ni vizuri tukichagua watu sahihi wa kuwatizamia kama ma role model kwenye maisha yetu, kwa sababu kile ambacho anakifanya kinaweza kikawa kina impact kubwa kwenye maisha yako kama hutokitilia mkazo na hutokizingatia.
Na hiyo ndo tujuzane, tumewasikia vijana wakisisitiza na wengine wakitoa mifano wa role model wanaowatizamia. Kiukweli inatia moyo pale mtu anapokuwa na mtu wa kumwangalia. Wakati mwingine role model anatumika kama kioo, kwamba ukimwangalia yule role model unajiona wewe wa baadaye. Inakutia moyo, inakutia nguvu na kukuonyesha kama yeye ameweza, maanake na wewe pia unaweza. Lakini niendelee kusisitiza mapungufu yake, yale mabaya yake, kasoro zake, mwachie mwenyewe kwa sababu yeye ni binadamu. Jamani, msishike mabendera. Saa huyu si role model, yeye mwachie binadamu, ana mapungufu yake, mwelewe tu kwamba yeye ni binadamu.
Kabisa. Haya basi, binti amezungumzwa mengi na mimi sina la kuongeza. Dada Salma amekueleza, dada Lao amekueleza. Kubwa nalotaka kukuacha nalo hapa, unapotafuta role model, hakikisha kwanza wewe ujue nini unachotaka, your ambitions, your goals, una malengo gani katika maisha yako, unataka nini. Ukishajua unataka nini, then utachagua role model ambaye ni sahihi na utaweza kutimiza malengo yako. Haya dada Lao, tuelekee kwenye ua linalochanua. Hebu tueleze leo tunaye nani?
Ua linalochanua kama ilivyo ada, hapa tunakuletea binti mdogo mwenye umri wa kati ambaye kuna vitu amefanya kwenye jamii. Lengo ni kukuhamasisha wewe na wewe usivunjike moyo, uanze kama yeye alivyoanza. Na leo tuko na dada Jacqueline. Huyu ni binti mdogo, lakini yeye ni rais wa chuo cha madini kwa Madini University. Yeye pale yupo na yeye ni rais. Maana nilivyosema rais kwa sababu jamani Samia akawa mdogo. Hapa tunamzungumzia rais ambaye ni kiongozi wa chuoni. Twende tukamsikie Jackie ana yapi ya kusema. Tukirudi tutaendelea. Ua letu la leo ni mheshimiwa rais. Unataka kujua ni rais wa wapi? Anawaongoza kina nani? Karibu ungana nami upate kumfahamu zaidi, tujifunze kutoka kwake na tupate kujua ana yapi ya kutuonyesha na kutusaidia kuweza kuhamasika kuingia kazini. Karibu sana.
Asante.
Karibu, jitambulishe, wewe unaitwa nani na utuambie wewe unatokea wapi na unafanya nini.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Epmark Nyaki, ni mwanafunzi wa Chuo cha Madini Dodoma na pia ni rais wa serikali ya wanafunzi.
Hongera Madam President. Niko na mheshimiwa.
Asante.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha kupambania kuwa rais tena wa taasisi kubwa kama hiyo ya chuo chenu?
Kwanza nilikuwa katika ngazi ya makamu wa rais hapo nyuma. Kuna changamoto nyingi niliziona, pia nikaona mbona kama naweza kuwa juu zaidi, naweza nikawasaidia wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo ndio maana nikasema basi ngoja nichukue nafasi hii kugombea tena kuwa rais wa serikali ya wanafunzi ili niweze kutimiza mahitaji ya wanafunzi, maana kuna jinsi ilivyoshindikana kipindi nilikuwa makamu, kuna mambo ambayo hayakuweza kutekelezeka. Nikasema basi nichukue nafasi nyingine ya juu niweze kutimiza mambo yote na wanafunzi wasome kwa amani.
Okay. Kwenye familia unayotokea kuna mtu yote ambaye ashawahi kushika nafasi ya juu ya uongozi, labda ukajifunza kutoka kwake au kitu chochote kinachofanana na hicho?
Kwenye familia yangu hapana, ila kuna mtu ambaye napenda lifestyle yake anavyoishi na ni kiongozi mkubwa.
Unaweza kutuambia ni nani na kwa nini yeye?
Tulia Ackson.
Okay.
Napenda jinsi anavyoongea kwa confidence, anavyotoa hoja zake, anavyotetea hoja zake bungeni, na ni spika wa bunge kama tunavyojua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifanya mimi niweze kujiongeza zaidi na kutamani kufika pale ambapo amefika yeye.
Okay. Ukiwa kama mtoto wa kike na rais wa kwanza mwanamke hapo chuoni kwenu, mapokeo ya jamii inayozunguka chuoni kwa maana wanafunzi, walimu, viongozi wenzako yalikuwaje?
Kiukweli nilishinda kwa kura nyingi sana, kwa hiyo naamini kwamba walinifurahia kurudi tena kwenye uongozi kwa sababu nilijitahidi kufanya kazi kwa uwezo wangu mkubwa nilivyokuwa makamu. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kazi na pia wanaamini naweza kufanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru kwanza kwa kunipigia kura na kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye utendaji wa kazi.
Changamoto gani ulikutana nazo kipindi cha mchakato mzima mpaka kuwa rais, lakini sasa hivi za kiuongozi, na unazitatua kwa kufanyaje?
Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo kipindi cha tuseme kampeni ilikuwa ni ile dhana ya watu kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Na pia kuna utamaduni kwenye baadhi ya makabila kwamba hatuwezi kuongozwa na wanawake. Kwa hiyo ilikuwa inanivunja sana moyo, lakini kwa sababu nilikuwa na passion kwamba naweza kuwa hivi na naamini nitafanya kitu, nilikuwa bado najikeep, nazidi kujiongeza, nazidi kupambana kwenda mbele ili niweze kupata tu nafasi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi ndio, lakini nilijitahidi kupambana na nilikuwa kwenye maongezi yangu nilikuwa naongea sana ukweli, kwamba naongea hichi na hichi sitoweza kufanya, siwezi nikaahidi uongo. Kwa hiyo ilinisaidia sana watu kuniamini.
Okay. Changamoto za kiuongozi je, ambazo umekutana nazo mpaka sasa hivi na unakabiliana nazo vipi?
Changamoto za kiuongozi sana sana ni tuseme response ya kwenye ufuatiliaji wa wanafunzi, maybe wakiwa na matatizo. Kuna muda kunatokea changamoto kidogo, lakini tunaweza kujisolve. Kana mwalimu kaongea chini, mkakaa chini ukaongea, anakushauri fanya hivi fanya hivi, tunazitatua.
Unawezaje kubalance muda ukizingatia wewe ni kiongozi lakini pia ni mwanafunzi bado, sio kama umeshahitimu. Unamudu vipi kubalance muda wako wa masomo pamoja na hili jukumu la urais ulilokuwa nalo?
Kwanza nimejiwekea timetable nzuri. Kwamba kuna wakati na deal na mambo ya uongozi, kuna wakati na deal na masomo yangu. Kiukweli kuanzia nimeanza mwaka wa kwanza nimekuwa nikifanya vizuri. Kwa hiyo ile passion ambayo nipo nayo lazima nakuwa niendeleza. Kwamba muda fulani lazima nisome na always nasoma sana kwenye discussion na inanisaidia kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwenye utendaji wa kazi nakuwa nafanya vizuri, pia darasani nakuwa nafanya vizuri.
Unaweza ukatushirikisha ratiba yako ya siku tokea inavyoanza mpaka inavyoisha? Okay, tuambie inakuwaje ili tujifunze hapo.
Kwanza kabisa huwa naamkaga saa 10, nasoma mpaka saa 11. Saa 11 naswali, nikimaliza hapo nafanya mazoezi. Niko na dadangu tunakuwa tunafanya mazoezi. Saa 1:30 ni muda wa vipindi vya darasani, na mara nyingi tunakuwa tunatoka saa 1:30 nyumbani kurudi saa 12:30 jioni. Kwa hiyo muda mwingi ambao nipo chuoni nakuwa nasoma matatizo ya chuoni, na nikirudi jioni ndo najiandaa labda kama kupika kufanyaje. Baada ya hapo saa 3 tena naenda prepo. Ya ndo timetable yangu inakuwa hivyo. Muda saa 5 ni muda wa kupumzika na kufanya mambo mengine pia.
Unajiona wapi miaka 10 ijayo?
Kiukweli, yani kuna kitu nahisi lakini nakuwa sina hakika.
Hebu tuambie hicho unachokihisi, tutakusaidia kuwa na uhakika.
Yani nahisi nitakuja kuwa mtu mkubwa, lakini sasa sijui natokea kwenye njia gani. Either ni masomo au ni huko migodini tuseme, au ni hizi siasa pia, sijajua bado, lakini nahisi kama nitakuja kuwa mtu fulani mkubwa huko mbeleni.
Kwa jinsi ulivyo, jinsi ambavyo unajiamini na vitu vyako unavyofanya mpaka kukusaidia ukawa rais, unadhani mambo matatu ambayo yamekusaidia kukufanya hivyo ulivyo ni yapi ili uweze kutushirikisha?
Mambo yanofanya nijiamini.
Ujiamini na uweze kuwa hivyo ulivyo sasa hivi mpaka ukafikia level ya kuwa rais.
Kwanza, nimekuwa nikifanya vizuri kwenye masomo yangu, imenipa sana confidence. Na pia imenipa uwezo wa kuongea kitu na kufuatiliwa nikiwa mbele za watu. Kwa hiyo ikanipa kwanza, okay, you can do this. Pia na watu wenyewe walikuwa wananipa ile hamasa kwamba mbona unaweza kuwa sehemu fulani, hebu fanya kitu fulani. Nikawa nafuata zile maoni, nilikuwa inanisaidia pia. Pia kitu kingine, hata mama yangu mwenyewe aliniambia kwamba sometimes unakuwa ni uko tofauti. Kwa hiyo muda mwingine jifunze kusoma vitu nje ya soma vitabu, itakusaidia sana. Kwa hiyo nikawa nafanya mambo ndio yananisaidia mimi nazidi kusonga mbele.
Manufaa gani umeyapata tokea umekuwa kiongozi mpaka sasa hivi?
Manufaa niliyopata kwanza, nimepata uzoefu mkubwa. Nazidi kupata uzoefu kila siku, maana matatizo kila siku yanakuwa mapya.
Na najifunza jinsi ya kuja kuwa mama bora na pia kuja kuwa kiongozi bora kwenye jamii nitakayoishi. Pia imenisaidia kupata fursa mbalimbali kama vile tumeingia Ikulu, mambo mengine singeweza kuyapata kama nisingekuwa kiongozi. Kushiriki vikao mbalimbali kama tulivyoenda kushiriki kikao cha sera na mitaala ya elimu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Pia imesaidia kupata manufaa, yani kujinufaisha binafsi kama kwenye elimu. Umeona? Kwamba baada ya kuwa kiongozi nikasema natakiwa pia niwe mfano. Nikazidi kuongeza nguvu zaidi kwenye masomo yangu, pia tabia. Kuna vitu vingine nimeviacha kabisa baada ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo imenipa sana ni uwezo wa kuonekana sasa hivi mtu fulani tofauti, na pia imenisaidia kuonekana mtu ambaye nitakuwa ni mfano kwa wengine. Ni kwamba at least mtu akiniangalia, okay, kumbe na mimi naweza nikafika sehemu fulani. Kwa hiyo inanisaidia mimi kuwa mfano na pia kuwabadilisha watu wengine na kuonyesha kwamba wanaweza kufanya mambo haya.
Kwa miaka hivi karibuni, wasichana ambao wako vyuoni kumeonekana kama ni sehemu ambayo watoto wa kike ndio wanakwenda kuharibika. Ukifuatilia hata hizi trending videos za vitu vya ajabu zinazotokea mitandaoni, nyingi zinaongozwa na wasichana ndio wanafanya vitu vya ajabu. Wewe kama kiongozi mkubwa chuoni wa ngazi ya wanafunzi, una lipi la kusema kwenye hilo, lakini unawashauri nini mabinti kwenye upande huo?
Kikubwa zaidi watu wengi ambao wanakuja kuharibikiwa ni hao wanatoka maybe tuseme shule za O level au nini. Wakija pale wanakuta kuna mikumbo, kuna nini. Kwa hiyo pale shuleni yenyewe tuna peer groups. Peer groups ni group ambao wanafunzi wanakuwa wanafundisha wanafunzi wengine. Wanafundishwa wao afu wanafundisha wanafunzi wengine. Kwa hiyo ile inasaidia kuwapa awareness kwamba wewe ni mwanamke unatakiwa ujiheshimu. Na nashukuru Mungu kwenye chuo chetu hizo cases hazipo, kwa sababu tunachukua nguvu kubwa sana ya kuwaelimisha wanawake kwamba you have to be hivi, unatakiwa kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia sana ku eliminate hayo mambo pia.
Okay. Kwako wewe sifa tatu za kiongozi bora ni zipi?
Kwanza kiongozi bora lazima ajiamini, cha kwanza. Alafu pia cha pili awe na kauli. Anatakiwa ndio awe ana associate na watu vizuri, lakini pia anatakiwa kwenye maamuzi awe makini kwamba akiongea kitu watu wamfuate. Ni mtu ambaye anatakiwa aweke limitation kwamba kuna wakati wa utani na kuna wakati wa serious. Kwa hiyo ndo hiyo ni pia ni ya pili. Ya tatu pia kiongozi bora ni kiongozi mwenye tabia pia nzuri zinazoweza kuwafanya watu wengine waige kutoka kwake.
Okay. Sasa hivi Dodoma umekuwa ni makao makuu ya nchi. Kwako wewe kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Kiukweli kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mmojawapo wa wanafunzi anayesoma Dodoma, kwa sababu tunapata fursa nyingi kushiriki sehemu tofauti. Lakini pia kuwa ni makao makuu ya Tanzania, tunatakiwa pia tuwe makini wadada, kwa sababu ni watu wengi ambao wanakuwa yaani watu wengi wale wenye position za juu wanakuwa maeneo haya. Kwa hiyo mwanamke usipojiamini wanaweza wakakutumia wewe kama tu chombo cha starehe. Kwa hiyo mimi naomba wanawake wote ambao tuna wasichana wote tujielewe, tujiamini na tukubali kwamba tuko sehemu ambayo tunatakiwa tujifunze mambo mengi na sio yale mabaya.
Kwenye jamii kuna dhana kwamba ukitaka kumpata msichana kirahisi, hasa wasichana wa vyuoni wanaonekana kama wanapatikana kirahisi kwa sababu wanakuwa na mahitaji afu hawawezi kuyatimiza, wanaonekana kama wana tamaa, wanatamani maisha ambayo si ya kwao. Wewe kwako hiyo dhana unaiongeleaje?
Hilo jambo ni kweli watu wanawaza hivyo kwamba nikiwa chuoni natakiwa tu nipendeze muda wote, natakiwa muda wote ni yani niwe ya, kuna wale tunasema maslay queen, ehe.
Maslahi queen.
Kwa mtu anatakiwa bana ajue alipotoka kwanza, aangalie pa familia yake alipotoka na huwa wanamwangaliaje yeye. Kwa hiyo anatakiwa asiige maisha anayokutana nayo. Anatakiwa akumbuke wapi ametoka na nini anatakiwa kufanya. Mimi kiukweli naweza nikawa nimepotea kidogo, labda nikaona nikawa sichukulii serious sana kwenye kusoma, lakini nikishamkumbuka tu mama yangu, anapotoka, yani maisha ninayopitia, lazima nianze kusoma tena kwa bidii. Kwa hiyo mimi nataka niwashauri tu wanawake wote kwamba tusiwe na tamaa. Rizika ulicho nacho na ndio hicho Mwenyezi Mungu amekupatia.
Ulishawahi kujutia kuzaliwa mtoto wa kike?
Hapana, sijawahi kujutia.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiwa mtoto wa kike afu ukijiheshimu utapata fursa nyingi sana na utaheshimika sana kwenye jamii. Pia hata mambo yako yanakuwa ukifanya mtu anasema yes, this is a woman. Kweli sijaweza kuchukia kuwa mwanamke, na pia mwanamke ni mtu ambaye anaweza kubadilisha jamii. Mwanaume bila mwanamke tuseme hakuna kitu, kwa sababu wanaume wengi waliofanikiwa nyuma yao ni mwanamke yupo.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi sana kuwa mwanamke na naamini nitabadilisha dunia yangu pia.
Umenunua kesi na wanaume. Ukiachilia mbali wewe kuwa kiongozi wa ngazi ya juu ya shuleni kwenu unakosoma chuoni, kuna kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui lakini wewe unakifanya?
Mimi napenda kucheza mpira wa netball, football and volleyball. Napenda sana kucheza. Pia napenda kuimba japo kidogo sana.
Hebu tuimbie kidogo.
Siku nyingine.
Tuimbie kidogo jamani, kidogo.
Hapana.
Mbona watukatalia?
Tutaimba siku nyingine. La sauti yangu nakwambia kifua kinaniuma. Sitaimba vizuri.
Ukiacha kuimba kitu gani kingine unafanya pia?
Kingine sana sana ni hivyo vikubwa.
Sana sana ni hivyo eh? Okay, hongera kwa kazi nzuri unaoifanya Jacqueline.
Asante.
Binti huyu analelewa kwenye jamii, analelewa na mzazi, analelewa na walezi. Na ukifuatilia mabinti wengi inaonekana kama malezi ndo anamfanya awe vile alivyo. Ushauri wako kwa wazazi jinsi wa kumlea binti awe binti bora, wewe unawashauri nini?
Kwanza wazazi wasiwe kipaumbele cha kuwakemea watoto muda wote, ila wanatakiwa wao wanawafundisha malezi bora kwamba wewe ni mwanamke unatakiwa uwe hivi kuanzia beginning. So unakuja baadaye huko ndo unakuja kumkurupusha mtoto anafanya hivi, unaanza kumkaripia. Hapana. Mtoto anaanza kujengwa angali yuko mdogo. Kwa hiyo wanawake, mama zetu na mama wajao, tunaomba muweze kuchukua nafasi hii kuwafundisha watoto wenu kuanzia pale wanapoanza kuzaliwa pale, unawaelekeza mazuri ni yapi, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka wanapokuja kuwa wakubwa wanakuwa tayari wamejifunza mambo mengi.
Okay. Kwa sasa hivi kuna tatizo kubwa ambalo linawakuta watoto wa kike, hizi za ndoa za umri mdogo. Bado sheria inaonyesha kwamba binti anatakiwa aolewe akiwa na miaka 14. Wanaharakati wanapambana kuweza kuiondoa hiyo, lakini bado kuna kamkwamo kidogo. Wewe kama ukiwa binti tena mwenye bahati ya kufika mpaka level za juu za chuo kikuu, una kipi cha kusema kuhusiana na changamoto hiyo?
Kiukweli binti mwenye miaka 14 ni binti mdogo sana. Na kweli hata mimi ningeshauri kwamba at least miaka 18. Kwanza kibiolojia ni hatari pia. Maana unakuta bado viungo vyake havijakuwa zaidi. Lakini pia binti mwenye miaka 14 sidhani kama ni mtu ambaye anaweza akailea familia yake vizuri. Pia hata watoto wake ambao watakuja kuzaliwa watakuja wawe maybe hawana tabia nzuri kwa sababu pia mama ni nini? Ni mdogo. Lakini at least mtu akifika miaka 18 anakuwa anajielewa. Ndio. Kwa hiyo mimi naomba kweli hiyo at least watu wenye miaka 18 ndio iwe sheria kwamba waanze wapate permission ya kuolewa.
Ushauri wako kwa mabinti wenzio wadogo wale ambao wamekata tamaa, ana ndoto, ana maono, lakini anaona kama haiwezekani, njia ni ngumu, anaona kama hawezi kufika kule anapopataka. Unamshauri nini binti?
Cha kwanza nipende kumshauri binti kwanza ajiamini, asikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Na pia muda mwingi tupende kusikiza moyo wetu unasema nini. Kuna muda unaweza ukahisi kwamba kitu kinakwambia unaweza fanya kitu fulani, lakini ukijifikiria mimi ni mwanamke unaweza kujishusha chini. Hapana, jiamini na kuwa na uthubutu wa kujaribu mambo mengi ya utafanikiwa.
Jiamini na kuwa na uthubutu wa kufanya mambo mengi.
Haya bana, mambo ya Dodoma Dom City. Jamani, hongereni sana mabinti wa Dodoma, mnaendelea kutupa raha. Mimi napenda kuzidi kuona mabinti maua kama nyinyi, mabinti wadogo lakini nafanya vitu vikubwa sana katika jamii. Jamani, Jackie hongera kwa kuwa rais. Kama sikosei ni rais wa kwanza wa kike katika chuo chako. Na sasa hivi hawa marais wa vyuo, mawaziri wakuu wa vyuo, makamu wa rais wa vyuo wengi wamekuwa wadada.
Wamekuwa wadada miaka hivi karibuni mambo yamechachamaa.
Yaani wananipa raha, wanapambana kweli kweli.
Wanakupa unatamani urudishe muda nyuma ili ukagombee.
Yaani jamani, ila bado najua kuna sehemu bado sijachelewa.
Ni kweli kabisa.
Sitawaangusha.
Bwana Jackie huyu kama tulivyosikia alivyokuwa anasema, yeye amelelewa na mzazi mmoja, tena mama peke yake. Lakini mama huyu alimlea na kumjengea ujasiri kiasi ambacho cha kumfanya yeye awe na uthubutu wa kuweza kugombea nafasi nyeti kama hiyo chuoni kwake. Jackie, sisi tunakupongeza, endelea kukaza, usiuzime huo moyo.
Hongera sana, hongera sana.
Na tunatarajia kwamba siku moja utakuja kuwa kiongozi kwenye nchi hii.
Kabisa.
Tunakutakia kila la heri, ikawe heri upande wako. Na hilo ndio huwa linalochanua, lakini sisi hatujamaliza jamani, hapo mambo ndo yanachachamaa.
Hatujamaliza.
Na sasa tunaenda chuku chuku, na leo kwa chuku chuku tuna nini? Nimesahau.
Surprise.
Matobo Hair Clinic almaarufu Dr. Matobo. Dr. Matobo, nashukuru Mungu nilipewa na wateja kulingana na huduma walizokuwa wanazipata kutoka kwangu.
Tunaenda kuelezea material gani sahihi ya mtu anayetamani kutoboa yasije akamletea changamoto za kiafya. Material zipo nyingi, zipo material za Kariakoo kwetu Mchikichini, na pia zipo material nzuri. Maana ngozi kuna kila aina, kila ngozi ya mwanadamu ina machaguzi ya nini cha kuweka mwilini mwake. Yupo mtu akitobolea dhahabu inamletea changamoto. Yupo mtu akitobolea silver original inamletea changamoto. Ila pia katika hizo hizo silver na gold kuna watu wakitoboa haziwaletei changamoto. Kwa nini zinawaletea changamoto? Unapotoboa hereni inaenda kwenye damu, ni tofauti na gold ukiivaa nje kwenye ngozi. Kwenye damu, kila damu ina choice ya material yake. Kuna damu ina choice ya silver kama silver, ukivaa gold inakuletea changamoto. Kuna damu inapenda gold, ukivaa silver inakuletea changamoto. Na pia katika gold wapo baadhi ya mabosi zangu wengi wamekutana na changamoto, wadada wanapenda kulala na hereni. Gold haipendi kulala nayo. Yani wadada mnaopenda kulala na hereni, gold haipendi kulala nayo. Ndio maana unakuta kuna wengine akilala asubuhi unakuta imemchana. Kulingana na material ya gold haya yanakuwa ni makali kwa damu yake. Pia nani kwa yule anayetamani kutoboa kati ya silver na gold kama imemkataa, nini atumie na wakati bado anapenda urembo wa kutoga? Zipo material nzuri ambazo hata ng'ambo wanatumia wenzetu. Si kana kwamba hawana uwezo wa kununua tanzanite, ruby na vitu vingine, wana uwezo, ila pia vinawakataa na bado wanapenda urembo huo. Wakagundua ni nini? Titanium metal. Titanium metal ni material nzuri isiyokuwa na athari kwa ngozi yoyote yenye uchaguaji wa material fake. Anavaa mtu yoyote, iwe mtu wa ng'ambo, mzungu, Mwafrika, mtu yoyote duniani anayechagua material nini nini, titanium metal inakufaa wewe ambaye leo unaipenda kutoboa bado unahangaika nayo. Karibu sana, titanium ni nzuri kwa wewe. Ninapoelezea titanium material ni hii hapa, ina gold na silver. Hii bwana anavaa mtu yoyote, haimkatai mtu. Kama unatamani kujua maelezo mazuri ya titanium metal, ingia Google, andika titanium metal, watakuletea maelezo ya product zao, utajifunza mengi. Ni nzuri sana, isiyomkataa mtu yoyote. Karibuni sana Matobo Hair, mpate huduma nzuri kwenye mikono salama. Instagram ni Dr. Matobo, Instagram ni Matobo Hair Clinic. Zote ni akaunti zangu ambazo mwenye kuhitaji huduma yangu ananipata. Namshukuru Mungu, napendwa na wengi kulingana na vingi wanavyovipata.
Haya, hiyo ndo chukuchuku yetu na Dr. Matobo, na leo ametueleza ni material gani unapotoboa sikio, ni material gani nzuri ya kuiweka kwenye sikio yako. Sio tu kila hereni unawekwa huko hereni ya bati na sikio bado halijapona, unaishia sikio kuvimba, unapata ma infections, unaanza tena kujitibia. Kwa hiyo ameeleza hapo kwenye video yake ni material gani nzuri unapotoboa sikio kuweka katika sikio lako, sio material yoyote ile. Na hakikisha sehemu unayotoboa ni sehemu yani sehemu nzuri, sehemu inayoaminika.
Inayoaminika.
Sio unatoboa tu mtaani, unatoboa na mwiba, unatoboa na sindano, haifai, haifai, haifai.
Haifai kabisa. Lakini kuna wale ambao unakuta yeye analalamika, anasema mimi nikivaa dhahabu inaniwasha, mimi nikivaa silver inanifanya suna vimba.
Yeah.
Hiyo material aliyohitaji hapo Dr. Matobo haina madhara kwa yule ambaye ana shida na dhahabu, ana shida na silver.
Silver.
Kwa hiyo hii ni always, kila mtu inamfaa. Kwa hiyo jamani, malalamiko tuache, suluhu imepatikana. Kikubwa tafuta ambao ni original, pendeza mtoto wa kike, toboa kadi uwezavyo, hata kama matundu ta 10. Sikio si la kwake jamani, kwani la kwetu.
Ilimradi tu uzingatie usafi, zingatia material nzuri, basi hapo utakuwa ume win.
Ning'iniza hereni zako, ehe.
Binti Bora, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho tulipoanza Jamvini kuangalia kwa nini ni muhimu binti kuwa na role model. Tumewasikia vijana kutoka mtaani kwenye Tujuzane, tukafuata tukaenda kwenye wale linalochanua, tumemwona Jackie, rais wa chuo cha madini.
Tukatoka hapo tukafata kwa Dr. Matobo, katuonesha ni material gani nzuri wewe unayependa kutoboa masikio kuitumia katika masikio yako, na kama una allergy na gold au silver ni nini hasa utumie. Tunakushukuru kwa kuendelea kutuchagua, endelea kuitazama Binti Bora, endelea kuitazama TBC2 ya kijanja zaidi. Na sisi tunasema Binti Bora,
Komaa mpaka kieleweke.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.
I sing for you, mama. I love you, mama. I love you, mama. Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijilaumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama, narudi utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyoniendo siku haulali, homa homa baridi kali, ukanilinda kama mbonia. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, kufika upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, kufika upendo wako bado. Tayari udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama, ushinde na njaa nishibe, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama. I sing for you mama, I sing for you mama. Mama, ini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwana. Mama, wakupendwa sana, walivumilia leba walipotukanwa, walokataliwa mama, na milango kufungiwa mama, nyumbani kutimuliwa mama, na mali kudhulumiwa